Mtazamaji, kama nilivyokuambia, pia ninaye Mustafa Khudam, wajina wangu huyu, nitaweza kupiga naye story mbili tatu. Tutaweza kufahamu mengi pia kutoka kwake. Wajina, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Karibu bwana Baitul Halali.
Alhamdulillah, shakaribia.
Naona black umeitendea haki.
Hii inaitwa Man on Black.
Nilitegemea utapiga suti.
Ah, hii suti tunangojea next.
Leo simple.
Leo simple. Lakini yenyewe kubwa anayekuja Alhabibi ndio tutamaliza shughuli zote.
Umekuwa nyota sana unapopanda katika jukwaa la Baitul Halali. Wengine wanajiuliza siri ni nini?
Siri kujiamini, siri kufanya vizuri, siri kuwa karibu na watu.
Hisia unazozivuta wakati unafanya performance, unakuwa unazivuta kwa makusudi kuwa watu waone okay, naimba kwa feelings au inakuwa tu inakuja yenyewe?
Labda waji na swali lako limetokana na, yani swali lako imepelekea mimi labda nikuelezee nini maana ya khudamu.
Ndio.
Khudamu asili yake ni mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mwenyezi wa Mungu, unaona?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana ili nadhani nishai kupaga hii background ya hili neno. Kwa unaposema kwamba unapokuwa unaimba pale zile feelings una force au unakuaje? Ina maana mimi mwenyewe ninaitwa khudamu. Kwa hiyo ina maana ninapokuwa kwenye jambo lile namshukuru Allah, kuna vitu fulani vinanijia na kuwa na change. Kwa hiyo kwa pale unaweza kusema ni mimi, lakini na kwa sio mimi, na maana watumishi wa Allah wanakuja pale kwenye jambo la kheri. Kwa hiyo nakujikuta kwamba nafanya jambo katika uzuri zaidi.
Unahisi nini ambacho kinafanya mpaka yani wewe unakuwa unajua, kwa mfano kama ni kwenye mechi vile tunasema wewe unakuwa man of the match mara nyingi sana katika Baitul Halal, lakini tukiachana na hilo na unakuwa unapewa nafasi mara zote, yani unakuwa ni kama ile hauna tatizo na namba yako, sio, umenielewa?
Man of the match.
Hauna tatizo na namba yako, yani kama tuseme wachezaji 11 upo katika kikosi cha kwanza. Kwa nini?
Hiyo naweza kusema kwamba kama mwanzoni wenyewe wanasema kizuri cha juza kibaya cha jitembeza, ina maana mpaka nimekuwa first 11 ipo, ina maana panga pangua nimo. That means kwamba kile ninachokifanya kwa hadhira ni chenye kueleweka pamoja na kufurahisha watu, lakini siri yake ni kujiamini, kupenda ili jambo, alkadhalika kuwa karibu na watu.
Mipango yako katika tasnia ya kaswida, uimbaji ndani ya mwaka 2020, kwa sababu tunaweza tukasema pengine ilikuwa na mipango katika miezi hii, lakini corona imekuja imekoroga koroga. Sasa corona imepungua kwa kiasi kikubwa. Mipango yako ni ipi ndani ya mwaka huu 2020?
Mipango hii nakumbuka interview ya mwisho kunifanyia, nilisema kwamba kuna miezi mitatu hatusikika mwingine yoyote ni Khudam, nadhani nalikumbuka, ilikuwa katika jambo la mazoezi.
Ndio. Ndio. Miezi mitatu imepita sasa.
Sasa miezi mitatu ile nafikiri ndani ya miezi mitatu ile ndio kulikuwa na jambo la corona.
Ndio, ndio.
Ina maana kiukweli ile haisabiki.
Haihesabiki ile.
Yaani kwamba ile naweza kusema kwamba imeni punguza.
Ndio, okay.
Haiwezekani watu wapo kwenye janga la kidunia hapo unatoa kaswida, na maana mapokezi yake itakuwa kidogo tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana mwendelezo wangu wa lile jambo hadi lilotoa ipo pale pale. Na maana kwa vile sasa hivi jambo limetulia na tarehe 29 la tangazo rasmi ndio kuanza kesho, na maana kuanza kesho wategemee makombora.
Chochote.
Makombora naam.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakwenda kukutazama Baitul Halali sasa hivi? Wako wametuni kabisa, wanaangalia leo wanakwenda kufanya nini?
Siwatishi wapinzani wangu, si niseme wapinzani wangu, sijui niseme wenzangu, lakini waangalie tangu Baitul Halal ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka hivi ya leo. Ukichunguza sana zile Baitul Halal ya kwanza na mzidi ya pili na mzidi ya kwanza, na ya tatu na mzidi wa ya pili.
Ya pili.
Nachoweza kusema kwamba hii ya leo itazidi zote za nyuma biidhnillah.
Labda ni swali fupi tu. Unaposimamishwa na nani unakuwa kidogo unatetemeka kwenye jukwaa la Baitul Halali?
Mimi huaga, mimi mtu yote kwangu adui aisee. Mimi sidharaugi mtu. Mimi sidharau mtu, nisameshe na shauki.
Mechi zote finali.
Mimi kwangu zote finali, kwa sababu unaweza ukamdharau mtu huyo huyo akakupa knockout. Huwezi jua kwamba amejipanga vipi. Mimi pale hata pangwe newcomer au kwamba yule underground, mimi nikiona akifanya vizuri naruka naye.